Mimi niungane na wengine waliotangulia kuendelea kusisitiza kuwa hatukatai mchakato, lakini mchakato uende kwa haraka. Kuna mtu aliyekuwa anasema zamani kwa Kigogo, alikuwa anasema speed and accuracy. Sasa tuende spidi kwa umakini ule ule, lakini umakini usiwe sababu ya kupunguza spidi ya mchakato huu. Niwapongeze wana vikundi waliobahatika kupata mikopo na kwa wakuwakilishi wa wenzenu. Naamini mtaenda kuboresha shughuli zenu za ujasiriamali na kuwa mfano bora kwa wenzenu wanaofuata. Nyie mkifanya vizuri, serikali inapata moyo kuwa na wengine wapewe, mbona wanaweza kufanya vizuri, na mtakaporudisha ndipo wenzenu wengine wataendelea kukopeshwa. Nipende kuwakumbusha pia wananchi na vikundi mlioko hapa kuwa mikopo hii siyo zawadi, bali ni mikopo nafuu na isiyo na riba. Ni vema ukatumia vizuri na ukarejeshwa kwa wakati kama ulivyosaini mkataba wako, ili na wengine waweze kunufaika na mkopo huu. Binafsi nisingependa kuona mwana kikundi yoyote anafikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa kushindwa kukopa au kwa kushindwa kurejesha mkopo. Ndugu zangu wana vikundi, hemu hili lipeni uzito. Huku mlikuwa mnawasumbua halmashauri chenga nini nini, lakini sasa mmeenda huku kwenye taratibu maalum ambapo pia kuna sheria. Natamani sana tukutane mwaka kesho tukiwa wenye furaha, tukishangilia kukua kiuchumi ambacho ni kipaumbele chetu cha mkoa wa Dodoma kwa mwaka 2025. Tangu tunapanga mkakati tukasema mwaka huu mkoa wa Dodoma tunaongea juu ya uchumi wa wananchi wa Dodoma. Kwa hiyo natamani tukutane mwaka kesho kusiwe na anayelia anasema wanataka jamani kufanya nini, mimi imekuwa mkopo. Hapana, wote tuwe tunafurahi, tunajipongeza kwa kutumia fedha hizi vizuri na kurudisha mikopo yetu. Leo hii pia niwaombe ndugu zetu wa benki zote mbili, nyie ni washirika katika utoaji wa mikopo hii pamoja na vigezo vingi, lakini tuendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu kwa bidii kubwa, tuweke mikakati mipya yanayomudu masharti yanayoendana na kundi hili la wanufaika. Zaidi, elimu hii itolewe kwa wingi sana ili vikundi viweze kuelewa vigezo muhimu vinavyotakiwa, lakini pia viweze kuvyatimiza. Tusiwalazimishe kukopa au kuwawekea ugumu ili waende kwenye mikopo mingine, bali tuwasaidie kufikia fursa hii adhimu ambayo imewekwa na serikali yetu.